So malengo ya mafunzo haya ni kuongeza uelewa kwa wanafunzi kuhusu masuala ya jinsia na usafi, hususan kwenye mambo ya jinsia ni umuhimu wa jinsia, utofauti kati ya jinsi na jinsia na mgawanyiko wa kazi. Maana mara nyingi tumeshazoea kwamba kuna kazi fulani za watu fulani na kuna kazi fulani za watu fulani. Kwa mafunzo haya tunajenga uwezo kwa watu kuelewa haya masuala pamoja na usafi, usafi wa mtu binafsi, usafi wa mazingira, ili kuendeleza kukuza uelewa kwa wanafunzi pamoja na walimu na wazazi wao kwa pamoja.
Nyingine niwashukuru sana wakufunzi wetu hawa wa KOICA kwa kuendelea kuwa nasi katika kutufunza mambo mbalimbali kuhusiana na habari ya sekta ya usafi na hasa kwa skuli yetu ya Mtule. Zoezi hili kwa KOICA si la mara ya kwanza, lakini kwa ushuhuda wangu wa macho ya nyama kama wanavyosema waandishi wa habari, nilishuhudia zoezi la usafi zilizokusanyika skuli tatu hapa ikiwepo Mtule, Fukuchani na Jendele. Hii yote ndio kusema kwamba wanatupa msisimko kusema kwamba wanafanya kazi zao vyema ndugu zangu hawa wa KOICA katika suala zima la kutufundisha namna gani ya usafi na jinsi ya kuwa wasafi. Ili niwapongeze kwa namna ya pekee.
Ili tufanikiwe au tuwe na malengo mazuri katika elimu, lazima mazingira yawe bora kabisa. Kwa hiyo elimu bora inatokana na mazingira bora, na hii itakuwa ndo kauli mbiu ya Wanamtule ili kuendeleza na kwa ajili ya haya mafunzo aliyopewa. Na tuna imani kwamba mafunzo yaliyotolewa leo yatakuwa ni chachu katika kuleta mafanikio katika skuli hii, kwa sababu ukiona skuli inapendeza, mazingira mazuri, wanafunzi wako vizuri, wako na afya nzuri sana na wanayatunza, na yale yote waliopewa mafunzo bado wanafunzi wanayafanya kadri ya walivyofahamu katika mafunzo yao.
Nilichojifunza mimi kuyafanyia kazi na kwenda kuwapelekea wenzangu, maana mwanzo ilikuwa kabla haya mimi sijapata vizuri, ilikuwa naambia wenzangu tufanyeni hivi hivi hivi, lakini hawafahamu. Lakini tulipopewa haya mafundisho tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupewa haya mafundisho vizuri ili kuenda kufanyia kazi vizuri.